J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu kwenye hii hapa ni Sports Info, lakini leo kimekutana na kiwanda cha ENT likimaanisha Entertainment Industry, na kikubwa zaidi hii story inakuja baada ya Young Africans mabingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara kuachia new kit 2024-25, nikimaanisha katika msimu huo ilikuwa ni swala tu la muda, wananchi wakiwa wanausubiri uzi kwa hamu, na Young Africans walianza kutizi siku ya leo kwamba uzi wa wananchi utaachiwa kwa ajili ya mashindano ya ndani kwa msimu wa mwaka 2024-25, na ndicho kitu ambacho tumekiona. Jezi safi kabisa kuanzia toleo la jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi namba 3 nikimaanisha third kit. Na uzi huu tayari umeanza kupatikana makao makuu katika duka la Yanga kwa shilingi 45,000 tu za Kitanzania. Kwa hiyo tunategemea kesho Jumapili wananchi watapanga foleni kubwa sana, uzi wa moto kiukweli. Wewe kwa nafasi yako, comment yako ni ipi ambayo unaweza kuiachia hapo chini? Kwa asilimia ngapi katika 10, 1 mpaka 10 unaupa uzi ule asilimia ngapi? Au tufanye katika asilimia 100 unatoa asilimia ngapi kwa Young Africans chini ya Sheria Ngowi ambaye amekuwa akitengeneza jezi hizo, ambapo ni GSM ndio ambaye anahusika kuziuza. Sasa kikubwa zaidi, tukiachana na story ya Young Africans kutoa uzi, story ambayo imeunganisha na kiwanda cha ENT, tunafahamu hivi sasa Diamond Platnumz ndio ambaye ana break the internet kupitia kule kwenye masuala ya entertainment industry, tukiona ameachia ngoma yake Komasava Remix akimshirikisha Jason Derulo, na kitu kikubwa zaidi imekuwa kama ngoma mpya hivi sasa inafanya vizuri na video yake na views kama zaidi ya milioni mbili, milioni mbili na laki nne, ambayo kwenye page yake au kurasa wake wa YouTube au kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Yanga wameamua kupitia upepo huo huo, tumeona katika promotion ya jezi zao mpya wametumia wimbo wa Komasava, lakini pia wamemtumia msanii Diamond Platnumz katika ngoma yake hiyo ya Komasava, na amecheza wimbo wa Komasava akiwa amevaa jezi ya nyumbani ya wananchi ya mwaka 2024-25, nikimaanisha msimu unaofuata, akiwa na models na baadhi ya wachezaji kama Stephane Aziz Ki, tunamuona Dickson Job katika video kama unavyoona hapo, lakini pia tunamuona hapo katika video Prince Mpumelelo Dube bwana, wakiwa wana dance na Diamond Platnumz. Hii tunaona Diamond Platnumz anaendelea kuisupport Young Africans. Sijafahamu kwa sababu bado hatujapata stories za kwamba labda kufanya promotion ya jezi atakuwa kuna mkwanja ambao wamevuta, nikimaanisha amelipwa kwa ajili ya kupromote jezi ya Young Africans, kwa sababu tunafahamu nayo ni biashara moja kati ya biashara ambayo klabu inafanya kujiingizia mapato, lakini pia kampuni ambayo inauza jezi hizi kupitia GSM pia wao wanafanya biashara. Tujajua kama Diamond Platnumz atakuwa amelipwa kiasi gani kwa ajili ya kupromote uzi mpya wa wananchi 2024-25, lakini kikubwa amevaa jezi ya wananchi, na tumeona tangu msimu uliokwisha Young Africans ilipochukua ubingwa baada ya msimu wa Miguel Gamondi uliokwisha tena akiwa kocha Nasreddine Nabi, Young Africans walipochukua makombe yote matatu mfululizo ya ndani, ikimaanisha ligi kuu Tanzania bara, ngao ya hisani pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo sasa hivi linaitwa CRDB Bank Federation Cup. Katika viwanja vya Jangwani palikuwa hapatoshi. Tunakumbuka Diamond Platnumz alipiga performance moja kali sana pale Jangwani. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza kuisupport Young Africans, hii imekuwa ni mara nyingine tena tunamwona Diamond Platnumz akiapia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Safari hii amevaa uzi wa wananchi, na sio Diamond Platnumz, tunaona baadhi ya wasanii kama Marioo, msanii kama Harmonize, hawa ni supporter wakubwa sana wa klabu ya Young Africans, Madi Ali na wasanii wengine wengi ambao wamekuwa wakiapia katika mambo mbalimbali, shughuli mbalimbali za klabu ya Young Africans. This time ni Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu kilele cha nchi, wiki ya mwananchi, nikimaanisha Mwananchi Day, itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 2024. Hii sasa nimeconnect dot vipi? Labda kwa vile tunamuona Diamond Platnumz ameweza kupromote jezi za Young Africans, labda tutegemee na siku ya Mwananchi Day hii atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform.
Tunajua vile ambavyo Diamond Platnumz hivi sasa amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Bongo na si kwa sasa hivi, kwa muda mrefu sana, na ni msanii ambaye tunaweza kusema katika A-list huwezi kumtoa Diamond katika namba moja kwa hivi sasa, tukiangalia tu kazi zake za muziki vile ambavyo anazifanya, hilo halina ubishi ndani yake. Kwa hiyo labda Young Africans wanaweza kumshusha Diamond Platnumz, ni swali ambalo tunajiuliza tukiconnect dot siku ya Mwananchi Day pale katika dimba la Benjamin Mkapa, tukihusisha na watani wao Simba Sports Club. Tumeona katika msimu uliokwisha performance ya Zuchu walifanya katika Simba Day. Mbali na hapo pia ufunguzi wa michuano ya African Football League tulishuhudia King Kiba, Ali Kiba naye aliperform pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hivi sasa amekuwa akitumika. Tumeona juzi katika uzinduzi wa jezi pale Morogoro, Ali Kiba alikuwepo. Sasa wao Young Africans wameamua kumtumia Diamond Platnumz. Tunafahamu hao wasanii ambao wana ushindani wa kibiashara kwenye mziki, labda utegemee Simba Day Ali Kiba atarudi tena kuperform baada ya kuperform kwenye African Football League. Sasa atarudi Simba Day. Tunafahamu ana goma la anthem la Simba Day, lakini pia kwa upande wa Young Africans tutegemee kumuona Platnumz naye kwa mara ya kwanza akiperform ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na si mara ya kwanza Diamond Platnumz kuperform katika sherehe za vilabu. Tunafahamu Simba Sports Club pia ameshawahi kuhudhuria na kushiriki kuperform katika Simba Day. Kuna Simba kipindi kile ambapo Haji Manara alikuwepo Simba, alimvuta Diamond Platnumz, aliperform, na sasa hivi tunamuona Haji Manara amerejea tena baada ya adhabu yake kuisha. Ilikuwa ni tarehe 21, amerejea ndani ya klabu ya Young Africans. Labda pia ni moja kati ya ushawishi ambao anaweza kuufanya kwa sababu ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, na siku zote tumeona Diamond Platnumz akisema kwamba Haji Manara ndiye ambaye alimvuta kwenye soka. Kwa hiyo atapokuwepo Bugatti, na yeye ndipo sehemu ambapo huwa siku zote huwa anakuwepo. Kwa hiyo labda tutegemee this time baada ya Haji Manara kurejea, Diamond Platnumz tumuone katika siku ya kilele cha Mwananchi. Ni vitu ambavyo vinafikirisha na tuna connect dots kwamba wananchi wanaweza kupata burudani ya Diamond Platnumz. Komasava likapigwa live pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hivi sasa ndio ngoma ambayo inasumbua katika, tunaona trending kwenye music kwa Tanzania, lakini pia nchi za Afrika Mashariki yenyewe ni namba moja. Ni track ambayo ikiwa inafanya vizuri na Diamond Platnumz ndio hiyo hiyo ameweza pia kuifanyia promo ya Uzi wa Wananchi. Maoni yako niachie. Kwa mimi kile ambacho nakifikiria tu, kwa sababu ni taarifa bado hazijathibitishwa, kwamba tunaona Diamond Platnumz tayari ameshiriki katika promotion ya jezi, labda tutegemee na siku ya Mwananchi atashiriki kufanya performance katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hebu kile ambacho unafikiria niachie na wewe maoni yako hapo chini, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, ikimaanisha J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani Mtita. Kila kitu kimezingatiwa, kipo under control, na nitoe shukrani za dhati sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale tuko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku. Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya sheli ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Tanzania, lakini kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya pedicure, manicure, tunafanya steamer. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, lakini pia tunafanya tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania ikiwa inaanzia hapo. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote kwa wadada, kwa mama, aina yote. Pia tunafanya bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex na Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kujionea huduma bora, wateja wetu wakipendeza, vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma, lakini pia uone mandhari nzuri ya saluni zetu zote sita ambazo zinapatikana Dar es Salaam. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya mambo mazuri zaidi. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.